Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu na darsa letu la tafsir katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na leo tutaanza kuingia kwenye kitabu chetu katika programu ya Suratu Al-Baqara. Suratul Baqara katika taratibu ya mushafu ni sura ya pili. Tumemaliza Suratul Fatiha, sasa tunaanza Al-Baqara. Suratul Baqara Madaniya. Suratul Baqara ndugu zangu ni sura ambayo imemteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Na kama mnavyokumbuka, sura zenye kuitwa Madaniya katika kauli yenye nguvu Ni sura ambazo zilimteremkia Mtume baada alhijra, baada ya Mtume kuhama kutoka Maka kuelekea Madina. Na sura ambazo zinaitwa Makia ni sura ambazo katika kauli yenye nguvu ni sura ambazo zilimteremkia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla alhijra, kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina. Kwenye kitabu chetu anatuambia min maqasidi sura, katika makusudio ya surati al-Baqara, miongoni mwa yale ambayo yaliyozungumzwa katika sura hii, i'dadul ummati li'imarati al-ardi. Katika makusudio yamezungumzwa katika suratul Baqara, i'dadul umma ni kuandaa umma katika kuimarisha ardhi. I'dadul ummati li'imarati al-ardi walqiyamu bidinillah, miongoni mwa makusudio ni kusimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala katika ardhi. Na miongoni mwa makusudio na katika yale yaliyozungumzwa ndani ya sura hii, wa bayanu aqsami nnas, yamezungumzwa ndani yake aina za watu. Wa fiha usulul iman, imezungumzwa kadhalika ndani yake, ndani ya suratul Baqara, misingi ya iman. Wa kulliyatu sharia, kadhalika imezungumzwa ndani ya sura hii mambo ya sheria. Hii ndio kama introduction, kama utangulizi ndani ya kitabu chetu. At-tafsir, ama tafsiri ambayo tutakayoanzia leo, tunaanzia kwenye jina lenyewe la sura. Sumiyat surat al-Baqara bihadha al-ismi, imeitwa, wameita hivyo surati al-Baqara, wameitwa hivyo surati al-Baqara kwa jina hilo, liurudi qiswati baqarati bani Israila fiha, kwa kupatikana kisa cha ng'ombe wa Bani Israila. Barakallahu fik. Kimetajwa ndani yake kisa ambacho kama mnavyokumbuka kimeanzwa na kifo kikamalizika na ufufuo. Ndio sababu ya hii sura kuitwa Suratu Al-Baqara. Wa fiha isharatun ila wujubi almusara'ati ila tatbiqi shar'i llah. Na ndani ya sura hii ndugu zangu, na ndani ya kisa chenyewe kinatufunza, kinaashiria ulazima wa mtu kuwa na haraka, kuharakia kutekeleza yale ambayo anaamrishwa na Allah. Wa adamu atalakui fihi kama hasala min yahud, na mtu kuacha kujikokota kokota kuna kwa amri za Allah, yasije akakupata kama aliyowapata Mayahudi ndani ya kisa cha ng'ombe ambacho tutakifikia insha Allah. Darsa letu la leo ndugu zangu Waislamu, tutaifasiri aya moja pekee, aya ya kwanza katika suratu Al-Baqara, Alif Lam Mim. Hizo herufi tatu ndio itakuwa darsa letu la leo. Kwenye tafsiri ametuambia hadhihi, hizi herufi tatu ndugu zangu, min alhurufi allati iftutihat biha ba'du suwari alquran, ni katika herufi ambazo ni miongoni mwa herufi ambazo Zimetumiwa kuanza mwanzo kuwa kama ufunguzi wa baadhi ya sura ndani ya Qur'an. Wa hiya hurufun hijaiyatun, wallahi, na zenyewe ni herufi za kawaida. Alfabe hizi tumezoea, alif kwa lugha yetu sisi tunavyosoma ni alifun, lamun, mimun, ni herufi za kawaida tu kama vile alifun, baun, taun na kadhalika. Lakini la maana laha fi nafsiha, ikija herufi moja pekee haileti maana yoyote ile ya yenyewe, haileti maana yoyote. Na hasa idha jaat mufrada, idha jaat mufradatun hakadha, inapokuja iko peke yake haileti maana. Alifun ni alifu tu, baun ni baun, taun ni taun. Usijichanganye kutafuta sasa maana yake nini. Ni alfabe za kawaida. Lakini walaha hikmatun, hizo herufi zinazo hikma wa maghza, na zina umuhimu. Haithu la yujadu fil qur'ani ma la hikmata la, kwa kuwa hakuna chochote kile ndani ya Qur'ani chenye kiko hakina hikma yake. Kinaweza kikaja kitu hakina maana, lakini kina hikma. Jamani, tuko pamoja? Hakina maana ila kina hikma yake. Kwa nini kiko hapo? Wa min ahammi hikamiha, na katika kuonyesha umuhimu miongoni mwa umuhimu mkubwa ambazo hizi herufi zimetangulia mwanzo wa sura ndani ya Qur'ani, hikma yake kubwa al-isharatu ila tahaddi, zimekuja kuashiria defi. Mnasema nyinyi wa Faransa, Allah anatoa tangazo, anaiapia Qur'ani kwamba hakuna mtu anayeweza kuleta mfano wake. Allah anakataa. Sikiliza vizuri, al-isharatu ila tahaddi bilqur'ani, ni Allah anaweka defi, anaiapia Qur'ani ya kwamba hakuna anayeweza kuleta mfano wake. Alafu hiyo Qur'ani alladhi yatakawanu min alhurufi nafsiha, na hiyo Qur'ani imejengeka katika hizi hizi herufi alif, lam, mim, nun, swad, ni hizo hizo herufi ambazo Waarabu wanazizungumza, lakini Allah anawaapia ya kwamba pamoja na kuwa Qur'ani hii imejengeka katika herufi za kwenu za Kiarabu, hamuwezi mkazitumia hizo herufi eti mlete Qur'ani mfano wa hii. Allah anakataa. Allati yaarifunaha, herufi ambazo wanazijua, wayatakallamuna biha, na wanazitumia katika mazungumzo yao, ni hizi hizi herufi tu. Lidha, na kwa sababu hiyo, yaati ghaliban, inakuja mara nyingi, baadaha, baada ya hizo herufi. Ukifuata sawasawa mqur'ani, baada ya herufi alhurufu almuqatta'a, herufi za mkato zinapoanza mwanzo, basi aya za kufuata yaati ghaliban ba'daha dhikrun lilqur'ani alkarim, zinakuja kutaja Qur'ani, kama fi hadhihi sura, kama ilivyokuwa ndani ya hii sura Alif Lam Mim, alafu ya kufata dhalika alkitab. Kitabu gani hicho? Qur'an. Kwa hivyo hii ndio tafsiri kwa ufupi katika kitabu chetu, ili kusherehesha hii aya ya mwanzo Alif Lam Mim. Jambo la kwanza tunatakiwa tujue ndugu zangu, iftataha Allahu azza wa jalla 29 sura min suwari alqur'ani alkarim bilhurufi almuqatta'a. Allah ndani ya Qur'ani nzima, musafu wote, amezifungua sura 29 kwa herufi za mkato. Sura 29 zimeanzwa na herufi alfabe.
Na nyingi miongoni mwa hizo mbele yake tu kuna kuja ujumbe. Kwa mfano Alif Lam Mim imeanza kwenye mwanzo wa surati al-Baqara, ikaanza mwanzo wa surati Ali Imran, ikaja mwanzo wa surati al-Ankabut, ikaja mwanzo wa suratu Rum, ikaja mwanzo wa suratu Luqman, ikaja mwanzo wa suratu As-Sajda. Alif Lam Mim Sad imekuja katika suratu Al-A'raf. Alif Lam Ra imekuja katika suratu Yunus na suratu Hud na suratu Yusuf na suratu Ibrahim, kadhalika na suratu Al-Hijr. Alif Lam Mim Ra imekuja katika suratu Ar-Ra'd. Kaf Ha Ya Ain Sad imekuja katika suratu Maryam. Taha imekuja katika sura hiyo hiyo suratu Taha. Tasim Mim imekuja katika sura mbili, Ash-Shu'ara wal Qasas. Tasin imekuja katika suratu Namli. Yasin imekuja katika sura hiyo hiyo Yasin. Sad imekuja katika sura hiyo hiyo Sad. Hamim imekuja katika suratu Ghafir, Fusilat, Zukhruf, Dukhan, Jathia na suratu Al-Ahqaf. Hamim, Ain, Sin, Qaf imekuja katika surati Ashura, na Qafun imekuja katika surati Qaf, na Nun imekuja katika suratu Al-Qalam. Hiyo ni baadhi sehemu ambazo sura zimeanzwa na herufi ya mkato. Ibn Kathiri, ndugu zangu, akatwambia rahimahullah, fasiri mkubwa wa Qur'an, akasema ikhtalafa almufassiruna fi alhurufi almuqatta'a allati fi awaili suwar, wametofautiana wana wazuoni katika kuhusu hizi herufi za mkato zinamaanisha nini, hizi zinakuja mwanzo. Kundi limoja wakasema hiya mimma sta'thara Allahu biilmihi, wamoja wakajizuia akasema hizo herufi inaonekana ni katika siri ambayo Allah amejiwekea mwenyewe, hakutaka kutuambia maana yake, kwa hivyo wakawa wamenyamaa. Kundi lingine wakasema hiya asma'u suwar, wakasema hapana, hizo herufi za mkato ndo majina ya hizo sura. Kundi lingine wakasema hiya ismun min asma'illahi ta'ala. Wengine wakasema hapana, kila herufi inawezekana kuwa ni jina katika majina ya Allah, au fakullu harfin minha dalla ala ismin min asma'ihi wa sifatihi wa sifatin min sifatihi. Wengine wakasema kila herufi ni inaweza ikawa imeashiria jina katika majina ya Allah au sifa katika sifa za Allah. Wengine wakasema ile herufi ya mwanzo ndio ina maana. Fal alifu, mfano kwenye alif lam mim, wakasema al alif miftahu ismi Allah, kwamba hii alifun ndio ufunguzi wa jina Allah. Tuko pamoja jamani? Watu wanakwenda mbali. Hii alifun, na ukisema Allah inaanza na nini? Na alifun. Wakasema ndio ufunguzi wa hilo jina. Walipoulizwa mimu nayo, wakasema mimun miftahu ismihi, ni ufunguzi wa jina lake Allah, yani lamun, alifun lamun. Lamun wakasema ni ufunguzi wa jina la Allah Latif, kwamba Allah ni mpole. Hii lam ndo akasema hii alif lam, hii lam ndo imeanza. Wakasema mim miftahu ismihi Majid, kwamba mimun ni mwanzo wa jina katika majina ya Allah linaitwa Majid, mtukufu. Hilo ni kundi lingine. Lakini kundi lililopatia ni hili kundi la mwisho. Waqala al-akharun, Wengine wakasema innama dhukirat hadhihi alhuruf, hakika zimetajwa hizi herufi fi awaili suwar, mwanzoni wa sura, allati dhukirat fiha, ambapo ukichunguza ndani ya hizo sura utakuta bayanan liijazi alqurani alkarim, kwamba utakuta kwamba hizo sura hizo herufi baada yake panakuja aya zinazobainisha kwamba Qur'ani ni muujiza kutoka kwa nani? Kwa Allah, na hakuna mtu anayeweza kuleta mfano wake. Wa anna alkhalqa ajizuna an muaradatihi bimithli, na kwamba watu hawawezi katu kutuletea mfano wa hii Qur'an. Ma annahu, pamoja na kuwa murakabun min hadhihi alhurufi almuqatta'a allati yatakhatabuna biha, pamoja na kuwa Qur'ani imejengeka na herufi ni zile zile tu, au sio jamani? Alifun baun ta ni zile zile, lakini pamoja na kuwa ni zile zile hawawezi kuleta mfano wake Qur'ani, pamoja na kuwa ni lugha ambayo wanaitumia. Hiyo kauli ameizungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen na kikosi cha wanawazuoni wamesema hii kauli ndo kauli yenye nguvu, ni kwamba hizi herufi hazina maana. Usiende ukafasiri Latif Majida kwa Allah, kwa kuwa tutakuomba dalili Mqur'ani iko wapi au katika suna, na hautopata. Lakini kila zinapotajwa hizi herufi mbele yake zinakuja aya zinazungumzia Qur'ani. Ndio wanawazuoni wakasema hikma yake, na Allah ndiye mjuzi zaidi, ni Allah anawatangazia watu kwamba jamani, Qur'ani ndio hiyo kwa herufi za Kiarabu, na imewateremkia kina nani ndugu zangu? Makuraish walikuwa ni watu ambao wanafahamu Kiarabu, sio maskhara. Na ndiye maana Ibn Kathir akaendelea anasema, walihadha kullu sura iftutihat bilhuruf, sura zote zilizoanzwa na herufi za mkato, fala budda an yadhkura fiha alintisara lilqur'ani, utakutana imezungumzia, inakuja kuinusuru Qur'an, kuonyesha kama Qur'ani ni muujiza. Hakuna mtu anayeweza kufanya hivyo. Kwa mfano hii sura ambayo tuko mbele yetu, Alif Lam Mim dhalika alkitab, inazungumzia Qur'an. Kwenye suratu Ali Imran, Alif Lam Mim, baadaye nakujaje Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, aya kufuata nazzala alayka alkitab, Qur'an. Yani zile herufi zimeanza, Qur'an inatajwa huko. Alif Lam Mim Sad kitabun unzila ilaika, yani linaambatana kabisa. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim, yani zimeanza Hamim alafu unaambia huyu ni uteremsho kutoka kwa mwingi wa huruma. Yani herufi za mkato zimeanza na mbele yake panatajwa Qur'ani. Ndo wanawazuoni wakasema ni ujumbe Allah anatoa, ni defi atahaddi, kwamba jamani Qur'ani ndo hiyo, na mweleteni mfano wake wa kutumia herufi hizo hizo. Kullu nabiyyin min al-anbiya'i ba'athahu Allahu ta'ala, kila nabii katika manabii wa Allah aliyetumwa na Allah, jaala ma'ahu min al-hujaji wal mu'jizat, Allah alimpa hoja, anakuwa ni mtu mwenye yuko na anajua kujitetea na anampa na miujiza. Na kuna tofauti kati ya muujiza na karama. Tukisema muujiza ni kitu ambacho sio cha kawaida, kimefanywa na nabii, kimefanywa na mtume, hicho ni muujiza. Lakini mimi na wewe watu wa kawaida tukifanya jambo ambalo sio la kawaida, sio muujiza, inaitwa ni karama, ambayo umekirimiwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kila nabii Allah alimpa hujja na muujiza, ma yuthbitu linnasi annahu nabiyyu, kitakachokuja kuwathibitishia watu kwamba huyu katumwa na Allah. Ndiye Allah anasema ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa uhakika tumewatuma mitume wetu bilbayinat. Wakafasiri baadhi ya wafasiri ya kwamba bilbayinat ay bil mu'jizat, tuliwatuma mitume wetu tukawapa miujiza. Lakini wana maajabu wallahi. Wa kullu nabii ja'alahu Allahu naw'a al-mu'jizati mutawafiqan ma'a al-mashhuri min ahwali qaumihi, kila mtume Allah kampa miujiza yenye kwenda sambamba na hali ya watu wake. Nini maana ya maneno? Wakati wa Mtume Musa alaihi wa ala nabina salatu wasalam, watu walikuwa kitu ambacho kwa kimevuma ilikuwa ni uchawi. Yaani mtu aonekane kwamba ni mkota mjini, ni sema moja, anapaswa kuwashinda wenzake nini? Uchawi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtuma Mtume Musa akampa muujiza unataka kufanana na yale yale. Walikuwa wanachukua wao fimbo wanaitupa chini na geuka nini? Nyoka. Na Allah akampa Mtume Musa muujiza, anatupa fimbo chini na geuka nyoka. Lakini wachawi walikuwa wanatupa fimbo chini, sio kwamba fimbo imegeuka, lakini kama alivyosema Allah, saharu ayuna nas, wanaroga macho ya watu, badala ya kuona fimbo ndo unaona nyoka, lakini fimbo ni ile ile tu. Ama nabii akitupa ni kweli fimbo inageuka nyoka. Na ndiyo maana Mtume Musa ukisoma ndani ya Qur'ani, alaihi wa ala nabina salatu wasalam, wakati wa kufanya miujiza na maonyesho mbele za watu, Allah unasikia anasema fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Ilifikia fasi Mtume Musa akawa na uoga ule wakati ametupa mafimbo yakajaa uwanja mzima, Mtume Musa akawa na uoga. Baadhi ya wafasiri wanasema sio kwamba aliokopa zile nyoka, aliokopa ya kwamba atapotupa chini ile fimbo yake ikageuka nyoka, watu watamdhania kwamba na yeye ni mchawi. Mpaka wafasiri alfasiri hivyo. Kwa hivyo Allah anawapa kitu ambacho kinaenda sambamba na vile ili awashinde. Maana huyo wakati Firauni alikusanyaga wachawi 70,000, wakati zamana sema tuko wengi sana, wakajichuja wakabaki 70. Wakatizamana akasema tungaliki wengi, wakajichuja wakabaki wachawi 7. Kwa kile Kiswahili cha zamani cha Buhezi cha zamani, yani ni wale ambao kwa uchawi nywele kichwani zimekimbia na meno kinywani akaondoka. Kwa uchawi make hata nywele tena hawana na meno hawana, make kukutizama
Ni hatari kubwa sana.
wewe mwenyewe kwenyewe huko unaipatapata. Hao ndio waliobaki wanasema sisi hapa kikosi kimeenea. Wale vijana wawili tena nasikia tiko na kafimbo tu. Usiku walifanyaje? Wakamchagua mmoja katika wachawi yule specialiste wa kuruka. Wako na specialite zao, watu wabaya sana. Ndio maana katika sheria ya Kiislamu tukimkamata mchawi tunachinja, hata kama akituambia hivi, wallahi wabillahi watallahi nimeacha sintorudi, tunamwambia masha Allah, Allah apokee tauba yako, lakini sitakuua.
Kumfyeka
Tunamchinja tu. Toba itamsaidia kwa mbele ya safari, au sio jamani? Lakini kwanza hapa tumemuondoa kwanza. Watu wabaya sana sheikh.
wanaangaisha watu.
Sasa Mtume Musa amelala, unajua kama wachawi ni wapasi mirai, wanapitaga mbibambazi sheikh. Hao watu anaweza kukuchungulia, yuko nyuma ya ua, anakuchungulia hivi, kichwa kinapita mbibambazi, ukimwona anarudi, unashtuka. Naota ni nini? Ni huyo mzee. Watu wabaya sana. Sasa jamaa alikuja akaingia mpaka akamkuta Mtume Musa amelala. Sasa ona. Naingia hata kusikia wala hajui, ona yuko msingizi na anajivunia kafimbo kake, kafimbo kenyewe amekaweka pembeni. Acha nipeleke hii fimbo tuone chini atajivunia kesho. Aliponyosha mkono kutaka kushika ile fimbo, fimbo kageuka nyoka mzee. Ikamkimbiza. Rafa taqarira ila sayyidi. Kapeleka ripoti wa kiongozi wake, akamwambia mzee, tangio tukutanie na wachawi, sijaona mchawi kama ule kijana. Mtu anaroga na amelala, yuko musingizi anaroga. Sasa akiwa macho je?
Atumaliza sasa.
Bi maana waliingia uwanjani washakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo Allah alikuwa anawatuma mitume, anawapa miujiza na fanana Na vitu vya wakati wao. Wakati wa Mtume Isa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, palikuwa pamevuma atibu wal ilaj, mambo ya matibabu ndio ilikuwa vimevuma, watu wenye kujua mitishamba na nini vya kutibu watu. Allah akamtuma Mtume Musa, Mtume Isa akampa muujiza unafanana hivyo hivyo wa kuponyesha watu ili awashinde wakubali kweli huyu ni mtume. Tena analeta mtu kipofu amezaliwa hajapata kuona, anapitisha vidole kwenye macho hivi, mtu anaona. Wale watu wasema hii dawa sasa hii sio kawaida hii. Wanamleta mtu anauma ukoma, anamshika tu hivi kwisha, bali mpaka waliokufa anamuomba Allah, Allah anamwamsha. Huyu ametushinda. Na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amma nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam arsalahu Allahu ila nnasi kafa. Allah yeye alimtuma mtume wetu Muhammad kwa watu wote. Sasa atampa muujiza wa kufanana na wanani? Na amekuja kwa watu wote. Mtume Musa ni sawa kwa watu wake, Mtume Isa ni sawa kwa watu, Muhammadi kwa watu wote. Itakuwaje akitoa miujiza ya Warabuni, Warundi huko tutabijua, au sio? Ndio maana ukisoma Qurani sana hapatajwi sana ng'ombe. Hata hadithi nyingi hawasemi ng'ombe, wanasema ngamia. Ndio wenyewe wanafanya nini? Wanaona. Allah alimpa kweli baadhi ya miujiza. Na mimi kwa ajili ya kuhamahama nilikuwa na kitabu volume yapata hivi kikubwa cha miujiza ya mtume mwanzo hadi mwisho. Lakini ndugu zangu, a'dhamu mu'jiza nazalat ala nabii sallallahu alaihi wasallama, muujiza mkubwa aliopewa mtume wetu Muhammad, na muujiza huyo utabaki mpaka siku ya Kiyama. Hadha alquran, muujiza wa nini? Wa Quran, mpaka siku ya Kiyama. Hichi kitabu hichi ambacho wewe uko mbali yacho, muujiza mpaka siku ya Kiyama. Watu wa sayansi wakiingia, mnakumbuka pana mzungu mmoja Ufaransa miaka ilipita alifanya utafiti akatunga kitabu yeye mwenyewe baada ya kuishiwa, La science moderne, les saints livres examinés à la lumière de la science moderne, yani vitabu vitukufu ukivilinganisha na sayansi ya kileo. Biblia ilianguka na kitabu chake. Akafika fasi moja ya geography ikamtoa jasho. Biblia anaandika eti Mungu, nasema hivyo Mungu, mimi sisemagi Mungu, mimi namuitaga Allah. Biblia anasema eti Mungu aliumba jua na mwezi siku ya tatu ili watu wapate kujua idadi ya masaa, masiku, miezi na miaka. Sasa akajiuliza ulizo, kama jua liliumbwa siku ya tatu kuja kuwasaidia watu kujua idadi ya miezi na masiku, hizi siku mbili walizijua aje? Juu Biblia inasema akaumba sijui hivi na hivi, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Akaumba na hivi na hivi, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Siku ya tatu ndio likaumbwa jua. Akajiuliza, hii ikawa asubuhi, ikawa jioni, na jua halijaumbwa, waliipataje asubuhi, wakaipataje jioni? Na jua likichomoza tunasema asubuhi, au sio? Likizama tunasema jioni. Sasa hii siku mbili walizipata aje? Likamshinda. Lakini alikuja ndani ya Qur'an akaogelea mzee, kila fani anakuta vinaenda sambamba na sayansi. Pako mmoja mzungu alitunga kitabu kidogo tu akakita Ceci est la vérité, huyu ni ukweli. Maana aliisifu Qur'an ya kwamba eti c'est une révélation venant du ciel, ni ufunuo kutoka mbinguni, sio Muislamu. Muujiza wa kubaki, miujiza ya mitume wote waliopita kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walivyoondoka na miujiza yao ilisimama. Muujiza ya kutupa fimbo geuke nyoka iliisha na mtume Musa, kufufua watu iliisha na mtume Isa, kuponyesha iliisha huko, lakini muujiza wa kubaki ni hii Qur'an. Cha kwanza kitakushangaza, Allah ndani ya Qur'an amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeiteremsha hii Qur'ani na sisi ndio tutakayoihifadhi. Hii aya mbibilia hakuna, kwa kuwa vile vitabu vilikuwa ni vya muda. Mtume Musa na muda wake akiondoka stop, akija mwingine nabii anakuja na zingine sheria, akiondoka stop. Kaja Mtume Isa na Injili, akiondoka stop. Lakini kaja Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo hicho kitabu kitachofika mpaka siku ya Kiyama, Allah mwenyewe ndo amechukua garantia ya kukichunga, na ndiyo maana Qur'ani aliyoisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yenyewe na sisi tunasomaga na hapa kwetu kutrezi. Wewe mnasemaje? Hawa mbioni.
Naviona Sheikh ni vile vile.
Hawa mbioni. Ni ile ile. Haikubadilika herufi wala ni ile ile ya Mtume aliyosoma. Kila msikiti ukienda utakutana inasomwa ile ile. Mmoja katika mahalifa waliopita zamani huko, yeye alikuwa na mshauri mmoja katika washauri wake alikuwa ni Myahudi, si Muislamu. Akamlingania muda mrefu akakataa kusilimu. Lakini siku moja akakutana naye akaona ameshasilimu. Akamwambia, bwana wewe imekuwaje mpaka usilimu? Mbona mimi nimekulingania muda mrefu umekataa? Akamwambia, mzee, mimi usiniwe, mimi ni msomi na khatu na écriture na mwandiko mzuri sana. Nilitaka nijue dini ya kweli ni ya wapi kati ya Uyahudi, Ukristo na Uislamu. Nikachukua Taurati nikaiandika kwa wino unafanana na dhahabu, mwandiko mzuri, lakini kuna venye nikenda naruka, vingine nikaongeza vya kwangu, vya huku nikaleta huku na vya huku nikaleta huku, nikakipeleka hicho kitabu kwenye madhabahu ya Wayahudi. Walifunua tu hivyo wakaona tu mwandiko tu, mashaallah masha, bwana ngapi? Wakanipa hela. Nikaona hawa hamna. Nikaandika sehemu ya Biblia nikaipanga vizuri, nikaenda nayo kanisani nikawapa. Walivyoona tu wakanipa hela. Nikaona hawa hamna. Nikasema acha niende kusana na Mqur'ani nanyi. Nikachukua baadhi ya majuzu nikayachora sawa sawa, kitabu kizuri, sura ya huku naweka huku, ya huku naweka huku, aya ya huku naweka kule na huku naweka, nikavuruga vingine, nakata kipande, nikaenda kwa Waislamu. Nikawangoja ile saa wameshuka. Pana watu katika dini wanaitwa suranu nas. Allah siweki miongoni mwa hao. Suranu nas ni wale ambao tu salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Unaona mwenzako shika mlango. Sasa wewe ulitoa salamu au ulifanyaje? Yaani alimduble na imamu. Aishatoka. Hao ndio akina suranu annas. Allah siweki miongoni mwa hao. Na mara nyingi hao sio wanawazuoni, hao sio jamani, ni wale Waislamu wa kawaida. Wakatoka akawaonyesha jamani, Qur'ani, Qur'ani, watu wakasema mashaallah ma. Lakini tulivyolelewa sisi na ahadi ya kuchunga hichi kitabu, lazima kila mtu akipewa lazima kwanza afanye aje? Afunue kwanza. Kasoma yeah. Tazama kwanza hapa. Wewe unaonaje? Mwingine akaja. Mwingine akasema na mimi nimeona mwili juzu naona naona mzungukeni asikimbii. Jamaa macho anaanza kumtoka. Alikanyagwa bakora Sheikh. Kanyagwa, mnatujua sisi tuko. Ndio vitu vyetu sisi. Hakuna mchezo kwenye dini, hakuna. Kanyagwa bakora, ye mwenyewe anasema kilichoniokoa pale nilitia mkono juu. Nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Ndio Waislamu akasema mwache. Wewe ulikuwa sio Muislamu, asema mimi nilikuwa sio Muislamu, lakini hivi nimekuwa ndugu yenu Muislamu. Sasa basi mwacheni, usirudie tena. Aligunduliwa na watu baki, sio wasomi. Anasema tangia hiyo siku nikaona hii ndio dini ya nini? Ya Allah, nikawa nimeingia katika nini? Katika Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani, ndugu zangu, ni kitabu cha muujiza, lakini utashangaa Allah ameteremsha Qur'ani kwa Makuraishi. Waarabu wote walikuwa wafikiri Makuraishi kusoma wa kuongea Kiarabu. Wale ambao wamesoma mambo ya historia Waarabu Makureshi walikuwa wanaandaa soko. Soko inalema. Kwetu sisi soko ikilema ni maharage, au sio? Mchele, manguo na kadhalika. Wenyewe ilikuwa soko inalema ya watunga mashairi kuja kushindishana. Alafu pako watu wanatunga mashairi pam pam. Ana na kutazama tu anaweza kudécrire macho yako sijui tena kwa mizani, ndio mnasemaga hivyo, ile mistari, si ndio lugha ya vijana hiyo? Yaani maneno ya mistari, anakutazama tu anaweza kuporomosha, anaporomosha, anaporomosha. Hao wote ni watricher. Sasa Makureshi ilikuwa ni balaa. Siku moja soko imelema, wamejikusanya mikota katika mashairi, mashuara wale wa Kiarabu wa Kikuraishi, kila mmoja aje atoe mambo yake pale. Akasimama mmoja alikuwa anaitwa Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, alislimu huyo. Akawaambia mimi niko tayari. Qama Hassan ibn Thabit marra arada an yunshida qasidatan fi madhi qaumihi, qasidatu mi'ati baitin. Alisimama Hassan ibn Thabit anataka kutoa kaswida ya kusifu kabila lake, alafu kaswida ndefu ina beti 100. Wakampa uwanja, anza mbele ya mikota. Makuraish walikuwa wakipenda kujipiga kwenye kifua, unasikia nahnu ahlul Kaaba, sisi ndio watoto wa Al-Kaaba, kama ile lugha yetu, sisi ni wazawa wa Buyenzi, tulikoga Ndahangwa tukazaliwa Prince Reja. Ndo nini? Ndo nini? Si urofa tu mtupu hivyo. Ulikoga Ndahangwa ingekuwa hata pisine. Huwa Ndahangwa bana. Lakini msisirike, hata mimi nimekoga Ndahangwa jamani, msisirike. Kwa hivyo Hassan akaanza kutoa mashairi. Fi awali bait, beti lake lile la mwanzo, qala, akasema lana aljafanatu albid yalma'na fi duha wa asyafuna yaqturna min najdati dama. Akaanza kusoma, kufika hapo anamaliza beti la kwanza, anataka kuingia beti la pili, akasimama na mama mmoja anaitwa Hansa Al-Hansa, akasimama akamwambia stop, hakuna lazima wewe kuendelea. Akamwambia sijamaliza, ndio ningaliki namba moja, unanikatikiza. Akamwambia simama, hilo beti lako limoja tu mna makosa 7. Hassan sasa hii haya maneno madogo tu, akamwambia hayo hayo umesema makosa 7 yako hemo. Kwa hivyo wewe unasema mandi beti 100 utatuua. Ikiwa la kwanza mna makosa 7, ukifika kwenye la 20 tutajaza vitunga hapa. Sasa mzee ishi hapo hapo. Hassan akamwambia sasa nataka unionyeshe hayo makosa. Usikie Makureishi kizo alikuwa anaelewa lugha ya Kiarabu. Yule mama akamwambia katika mazungumzo yake, qulta lana aljafanatul bid. Aljafanat ni vyungu, masefuria, kwamba sisi katika ukoo wetu tunayo masefuria meupe. Akamwambia hapo pana makosa haya mawili. Unasikia frase moja nusu tu, lana aljafanatul bid, akamwambia pana makosa meupe mawili. La kwanza umetumia neno aljafanat badala ya kutumia neno aljifan. Jafanat ni masefuria mengi, lakini inaitwa katika mizani ya lugha ya Kiarabu ni jamu qilla, uwingi unaoonyesha vitu vidogo. Jamu qilla mkiarabu ni kuanzia 1 mpaka 9, hauzidi. Ni vingi lakini havizidi 9. Akaambia sasa wewe umetumia aljafanat kwamba katika ukabila lenu unawatangazia watu huna hata haya, eti mna sefuria 9 tu. Mbona mnasikia hivi? Ungesema aljifan masefuria mengi tungeelewa, lakini unasema jafanat jamu qila, kabila nzima sefuria 9. Hassan mwe hamfai. Hassan anaelewa kwamba hiyo lugha sahihi kabisa. Akaambia sawa, nimekubali. Hilo ni kosa la kwanza. La pili, na akaambia unasema aljafanatu albid, Eti sefuria nyeupe, sefuria nyeupe za kujivunia mbele ya watu. Maana sefuria hazipikagi. Ungesema sefuria nyeusi tungesema naam, lakini sefuria bado zingaliki mpya, mnazoekaga pale watu wanaziona, si ubakhili huyo. Hassan akasema hii balai. Akaambia endelea. Akasema kosa lingine, thumma innaka taqul yalma'ana fi duha, kwamba hizo sefuria nyeupe zinatoa mwangazo kama mwangazo wa wakati wa duha. Akaambia maneno yote mawili kosa. Yalmaana ni kung'aa. Akasema allamaan, yule mama Alhansa iko anamuonyesha Hasani makosa. Allamaan kwa Kiarabu ni daun yadhhar wa yaghib, mwangaza wenye kung'aa ni ule mwangaza mara unakuja mara unapotea, mara unakuja mara unapotea. Huyo sio mwangaza wa kujivunia mbele ya watu. Ungesema yushriqna fi duha, yushriqna fi lghasaqi, hapana yalmaana fi duha. Kosa la kwanza, huyu mwangaza wenu ni mwangaza unaenda unafifia, bi maana itafikia fasi utafanyaje? Utazimika. Lakini ungetumia neno yushriqna, wenye kuchomoza, mwangaza wa kuchomoza, jua likichomoza mwangaza haurudi chini, bali unaenda unafanyaje? Unazidi. Ungesema hivyo. Wewe mnasemaje? Hasani kwenye ukasema naam. Halafu eti ukasema fi duha, wakati wa mchana. Duha ni wakati wa jua likali, hakuna mwanajivunia anafurahia huo wakati, watu wote wako maharakati, wanapita jasho nini. Ungesema mwangaza unachomoza mpaka wakati wa kuzama jua, alghasaq. Hii ingechukua nafasi ya adduha. Kwa nini wakati wa kuzama jua? Eti sisi Waarabu tunajuana, safari zetu tunasafiri, ikifika wakati jua linazama, watu wote wanaenda kutafuta fasi ya watalala, wenye wako na masefuria na vyakula wanapika, wanakaribishana wengine, wanaanza kuelezeana mambo waliopitia mchana, watu wanafurahi. Lakini wakati wa duha kila mtu barabarani iko mspidi, kwa hivyo hawezi kufurahia wakati. Hassan akawa ameishiwa kwa hilo, akamwambia, alafu mwisho umesema wasuyufuna, umetumia wasuyufuna, alitumia neno lingine ambalo wa asyafuna. Asyafu vile vile ni mipanga yetu, lakini mkiarabu ni wingi wenye kuashiria vitu vidogo. Sema bi maana kabila lenu mna mipanga 9 tu ndio mnaendaga nayo kupigana nini? Vita. Mipanga mingapi? Akaambia sasa mtakamatwa mateka, mipanga mitisa kabila nzima. Badala ya kusema asyaf ungesema suyuf, ndo jamu ya kuonesha mipanga mingi. Alafu haitoshi, katika mazungumzo yako ukaonyesha ya kwamba hiyo mipanga eti kuna damu inadondoka, yakturna, yani ni pako mo matonya. Akasema maana mwe amkupigana vita, ungesema yajirina, juu damu vitani, wenye wamepigana sawa sawa, damu inachiririka, sio matonya. Uongo kweli? Sio matonya. Lakini mwe kama damu ta ta, bi maana mnachomekanaga tu kitu kidogo hivi, panabakia kwa damu budogo budogo. Kwa hivyo kabila lenu halifai wala halijui kupigana. Hasani ndugu zangu alikosolewa mpaka kosa la saba, akatumia neno adama. Hasan al-Hansa akamwambia adama ni mufrad ya damu, ni damu moja, sio nyingi. Ungesema dima, damu nyingi, kwa kutokana na idadi ya watu wengi tumeua, damu nyingi imechiririka. Wallahi ndugu zangu, Hassan ibn Thabit makosa saba kwa beti limoja. Alikaa chini akasema, na nimesalimu amri, ili beti langu hii, haya mashairi nitayarudia vipi ya nyumbani. Hawa ni Makuraishi waliokuwa na ujuzi wa hali ya juu wa lugha ya Kiarabu. Mwa hao hao ndo Allah akamtuma Muhammad na nini? Na nini? Na Qur'an, ili wajikusanye wale wale Waje wafanyaje? Wafanyaje? Waje wakosowe. Si wataalamu wangekuja wamsikilize, soma, ambia hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Lakini wallahi alikuwa mtume anawafuata, anawasomea Qur'an, wanatazamana macho yana. Utakosoa wapi? Acha nende nikajipange, ndo wasalamu. Mpaka alikuwa anamwambia je mtume, iti bi Qur'ani ghairi hadha, ukitaka tuelewane leta ingine Qur'an, hapana hii. Hii alete ingine yenyewe ataweza kufanyaje? Kukosoa. Walishindwa. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawa alivyoona hivyo akawapiga ndani ya Qur'an, akawaambia kuwaonyesha Makuraishi kwamba haya maneno ni maneno yangu mimi, lakini yameanzwa na herufi za Kiarabu ambazo mnazizoea. Kama mnapinga leteni na mwe mfano. Allah akawaambiaje? Sikiliza Qur'ani ndugu zangu, wallahi ni muujiza. Allah akawaambia Makuraish, surati Israi aya ya 88, 88. Qul, waambie ewe Mtume Muhammadin. Hii ndio defi ya kwanza mqur'ani. Allah anawaitisha waitie Makuraish, waambie wasikilize hii aya. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, japo wajikusanye watu na majini ili waje walete mfano wa hii Qur'ani, la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira, hawatoweza japo hao watu na majini wakae fasi moja wasaidizane na majini, yani wache wachanganyike na watu, waambie na sisi, anachomoka pale kwa na mapembe, ambao usiogope, tunataka tutunge na sisi nini Qur'an. Allah anawaambia natoa ruhusa mtuletee musahafu kama vile huyo. Kwa hivyo cha kwanza Allah aliwaomba walete nini? Walete nini? Musahafu mzima wa kupambana na hii Qur'an. Jamaa wakashindwa. Famastata'u an ya'tu bimithlihi, walivyoshindwa kuleta mfano wake, khaffafa Allahu ta'ala tahaddi, Allah akawapunguzia uzito. Nimewambia musahafu mzima mmeshindwa. Allah akawaambia katika surati Hud aya 13, am yaquluna iftara. Sikia Qur'ani, wallahi sinaanza. Wanadai kwamba eti ulizua Qur'ani. Wanadai kwamba ulizua. Qul, waambie, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat. Sasa waambie nimepunguza, hapana musafu mzima. Waambie watuletee sura 10 za uongo. Sura 10 za uongo, watunge tunge tu sura 10 tulinganishe na hii Qur'an. Allah kama amefanyaje? Amepunguza. Mtume anaenda anawasomea. Yaani ndugu zangu, ilikuwa ni huzuni Makuraishi. So, ametudharau kweli. Ametudharau. Sasa wengine waambia sawa, wale watunga mashairi wako wapi? Mbona mjikusanyi mumjibu? Amepunguza hivi ni sura 10. Wakijikusanya, uko tayari? Ah, mimi siko tayari bwana. Kila mtu anapita zero yake. Subhanallah. Allah tabaraka wa taala akawapunguzia, akawateremshia tahaddi ambayo tuko nayo hivi leo mpaka siku ya Kiyama. Allah akawapunguzia. Sikiliza katika surati al-Baqara aya 23. Wa in kuntum fi raibin, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina, na kama mnashaka kwa yale ambayo tunamteremshia huyu mja wetu, nani huyo? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kama mnashakia, fa'tu bisuratin, basi tuletee sura. Kwa wale wanafunzi wenzangu, ukisikia hii bisuratin ni ile mnaita nyinyi katika wasomi ni ismu nakira. Kwa Wafaransa Ni jina ambalo limetumiwa, limeanzwa na article indefini. Hapana article defini. Defini inaonyesha ni kitu fulani, si ndio? Lakini indefini ni chochote kile unachoweza. Yaani Allah akawapa free favor. Tizameni Mkorani, sura yoyote ile mlete mfano wake. Faatu bisuratin. Katika Qurani kuna sura na aya tatu. Inna a'tainaka al-kauthar, moja, Fasalli lirabbika, mbili, Inna shani'aka, aya ngapi? Basi leteni mfano basi wa hiyo. Wale vigogo wa Makureishi wanarudi mjini, jamani, tumeaibika hivi sasa, wameteremsha eti sura yoyote, tafuteni basi hata ile sura ndogo ndogo ile mjikusanye tena. Allah anawaambiaje? Wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, msio wenyewe, tafuteni na wengine, ombeni msaada, ombeni msaada, mtuletee mfano wa Qur'an. Jamaa wanakwenda kule vichwa chini, ndio Allah akawaambia aya 24, fa in lam taf'alu walan taf'alu, mmeshindwa mwe kufanya hivi, na watakaokuja watashindwa mpaka siku ya Kiyama, hawatoweza. Kwa hivyo fattaqu nara lati waquduha nnasu walhijara, okopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe, uiddat lilkafirina. Allah ndugu zangu akawa amewarahisishia, bal asbaha kullu man hawala an yati bimithlihi asbaha kalamuhu naw'an min at-turufani yadhaku bihi nnas fi lmajalis, na kila aliyejaribu kuleta mfano wa Qur'an, kwa wale watu wanazoea ze comedy, na yeye anasema mimi nitajaribu, anajifungania ndani na yeye anatunga, akija mbele ya watu akiwasomea, wale makureishi wanainama sasa, hiyo sasa hii ni too much. Usingoje hata kwenda mbele ya Muhammad, bishia hapa hapa, usiende kutuaibisha aibu ya pili, tumeshashindwa, usiende tena kutuaibisha, usingoje hata kwenda. Na alikuwa jamaa mmoja anaitwa Musailima. Huyu jamaa idaa nubuwa, alijidai kwamba na yeye ni mtume. Kisha akasema Muhammad mimi namkubali, ni mtume wa Allah, ametumwa kwa Waarabu wa ngambo ya Hijaz, kina Maka, Madina, Makoweti huko manini, ndio ametumwa za huko. Na mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa ngambo za Najidi. Kwa hivyo sisi wote tuko watume wa nani? Wa Musailima huyo. Kataba risalatan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja alimwandikia mtume barua, akaandika min Musailimati abdillahi wa rasulihi. Hii ni barua inatoka Musailima mja wa Allah na mtume wake Allah, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abdillahi wa rasuli, inaenda kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wake. Inna Allaha ba'athani, hakika Allah amenituma mimi, ba'athani nabiyya kama ba'athaka nabiyya. Muhammad, Allah amenituma mimi ni nabii kama alivyokutuma na wewe ni nani? Ni nabii. Fa idha wasalaka kitabi hadha, ukiipokea tu barua yangu, faqsimil arda baini wa bainaka nisfain, sehemu yote unayoihukumu, ardhi yote unayotawala uigawe mara ngapi? Mara mbili. Wewe uchukue nusu na mimi nipe nusu. Dini ya madili eh? Yaani mipango yake yote ya huyu nabii anataka wampe maparseli tu. Kwa hivyo anaandika barua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barua ilivyomfikia Mtume, ona Nabii Muhammad, yani anatufundisha vitu. Kuna kitu kinaitwa sabotage. Yani mtu unamuonesha kama huyu hafai. Alivyopokea ile barua wakamsomea, akasikiliza, akawaambia geuzeni hiyo hiyo karatasi. Barua imeandikwa hapa, akaambia geuzeni, mimi nitaandikia ngambo ya huko. Maana yake acha, kuna heshima hapo? Amedharau. Angetafuta ingine karatasi akaandikia, lakini mtume akamwambia geuzeni, mwandikie min Muhammadin Abdillahi wa rasuli, barua imetoka kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wake, ila Musailimata al-kadhab, inaenda kwa Musailima mongo kidhabi. Barua ya mtume hiyo. Unajua Uislamu tunajiamini sana, ndio maana inasikitisha kuona Muislamu wallahi unatembea barabarani hata kusomeka hausomeki. Inabidi Muislamu ukipita usomeke. Yaani uko kule mtu akikuona jua ule ni nani. Sasa ukipiga msomeko hauna hata kofia. Tuambizane ukweli. Ndio uko kule mtu atakujua. Ndio maana watu wengi wanasema wallahi amenipita wema kunitolea salamu. Si kukujua, hausomeki. Kwa hivyo inshallah tutasomeka. Semeni inshallah. Inshallah. Basi weka ingalau hata kofia bwana. Wallahi unamwona Muislamu eti anaenda mbiro kule anavua kofia anaweka mfuko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anageuza na jina. Wanamuuliza pale, wewe uitwande Jimmy, wewe ni Juma huyo. Fatima anaingia kule uitwande Feteme. Yaani mtu falmuradi anakwepa tu. Ya Rabbi, jitangaze, jifaharishe wewe kuwa nani? Muislamu. Mtume anamwandikia min Muhammadin Abdillahi wa rasuli ila Musailimata al-kadhab, mongo kidhabi. Mtume akamwandikia maneno madogo, amma ba'd, baada ya hayo, innal arda lillah, hiyo ardhi uko natamani ni milki ya nani? Ya Allah. Yurithuha man yasha'u min ibadihi, Allah humpa mtakaye katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Sasa huyu jamaa Musailima siku moja alitembelewa na sahaba kabla jaslimu, anaitwa Amru ibn al-As radhiyallahu anhu. Kabla islamihi alimtembelea Musailima. Alipofika kwa Musailima, Musailima akamuona akamuuliza, ma akhiru ma unzila ala nabiyil Hijaz, hivi unaweza kaniambia Qur'ani gani imemteremkia yule mtume wa Hijaz? Maana yeye ni mtume wa Najd. Qur'ani gani imemteremkia? Makuraishi ndugu zangu, na ukafiri wao walikuwa wanahifadhi Qur'ani, bali usiku wanaamka wanakuja kusikiliza Qur'ani ya mtume anasali kwenye bisimamo yake ya usiku anayoisoma, wanasikiliza. Alafu sisi leo Waislamu hata kusikiliza tufanyaje? Sisemi kusoma, hata kusikia Muislamu asikie. Inasikitisha. Amr akamwambia ndiyo, nimekuja, kuna sura yenye imeteremka. Akamwambia naambie hiyo sura. Akamsomea inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Unasikia wameibana hii ndogo yenye aya ngapi? Kwa ile tahadi walioombwa waliona hii inaweza tukajaribu kwa hii. Musailima alivyosikia hivyo, walikuwa wanajua Kiarabu ndugu zangu, sio mchezo. Akamwambia faqala lahu Musailima ama alimta annahu unzila alayya mithluha, wewe kumbe ulikuwa hujui na mimi nimenteremkia sura kama hiyo hiyo, imenteremkia kutoka kwa Allah sura kama ile hiyo hiyo. Akamwambia nisomee. Amru Quraish, hapana mchezo, nisomee. Akamwambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna atainaka tufah fasalli lirabbika wartah wada anka siyah. Sikize vizuri maneno, terminaison ni mizani, au sio? Inna atainaka tufah fasalli lirabbik wartah wada anka siyah. Unaweza ukaipanga hivyo pam pam. Hao watu hao. Amru akasikiliza, akaambia siwezi nikasema kama wewe ni Mungu, lakini wewe unajua kama mimi nakujua kama wewe ni Mungu, ila mimi sikwambii kama wewe ni nani ila wewe mwenyewe unajua kama mimi nakujua kama wewe ni nani. Kwani wao vijui? Alafu unataka kunisomea Qur'ani ya maajabu ajabu. Ina atoenaka tufaha haya kasi tumekupa matunda. Faswali li rabbika wartah, swali kwa ajili ya Mola wako alafu utulie kwa kula zako matunda mzee. Kisha wada anka siyaha, kisha acha makelele makelele, piga piga zogo, unawapigia watu na wavuja masikio. Sadakallahu alazim. Na Amna mzee, hiyo sio Qur'ani hiyo. Yaani mtu sio Muislamu lakini anajua kwamba hiyo sio nini? Sio Qur'an. Hawa watu ndugu zangu walioelewa. Amru baada ya kumwambia hivyo akaondoka zake, akamwambia wewe mzee amna. Imepokelewa siku moja ndugu zangu, mmoja katika salafuna salih alikuwa anaitwa Al-Asma'i rahimahullah. Alikuwa siku moja alikuwa anasoma Qur'ani pembezoni ya Bedui. Bedui ni mtu ametoka zake huko vijijini mbali, sio Muislamu, hajasikia ya Qur'ani ni vitu gani, anasikia tu anaeleza tu kwamba kuna mtume yuko anasoma watu Qur'ani. Alivyosogea akamsikiliza Asma'i anasoma surati Al-Maida aya 38, wasariqu a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah, hakika mwizi mwanaume na mwizi mwanamke wakateni mikono yao, hayo ni malipo kwa wale walioyafanya, na ni adhabu kutoka kwa Allah. Mwisho huyo Al-Asma'i akasema wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Ule Arabi akasema hiyo ndio Qur'ani. Akasema basi yule sio mtume. Kama ndio Qur'ani hiyo, ule sio mtume. Asma'i hasira kampanda huyu. Kwani wewe umehifadhi Qur'ani? Akasema ah, mimi sikuhifadhi. Umejuaje kama hii sio Qur'ani? Akasema kama ndo Qur'ani yake hiyo, sio mtume. Asma'i au umesoma vibaya wewe. Sema ah, ndio hivyo hivyo. Leta musafu. Walivyoleta musafu wakutana mwisho, wallahu azizun hakim. Allah sio mwingi wa msamaha na mwingi, bali ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Akasema naam, hiyo ndo Qur'ani. Kwa kuwa haiwezekani huku mwanzo atoe amri ya kukata watu mikono kisha mwisho aseme ni ghafuru rahim, na ameshakata watu nini? Mnavisikia hivi vitu? Huyu ni Arabi, mtu wa vijijini, akati watu mikono kisha amalizie ni ghafuru rahim. Hakuna mwenye huruma tafa na ameshakata watu mikono, lakini azizun ni mwenye nguvu, kwa nguvu zake amewakata nini? Mikono. Ni hakimun, kwa hikma yake anajua kwa nini amewakata mikono. Sema hiyo ni Qur'an. Kafiri. Allah ndo anawaambia makafiri Alif Lam Mim. Qur'ani imeanzwa kwa herufi zenu mnazizoea, leteni mfano wake. Siku moja Musailima yule aliyejiita kwamba ni mtume kawakusanya watu, kaambia kuna sura imenteremkia, sikilizeni. Watu wakakaa wametulia pale. Inaitwaje? Suratul Khabizat, sura ya wachoma mikate. Title yenyewe ni the comedy. Yaani kuna dini za madili tu. Yaani ukisikia mtu kwenye anakwenda tu unaona kwenye iko tu. Wakaambia, lakini kitu kinasikitisha ndugu zangu, kwa gisi tunavyoishi leo, watu hawataki kusoma dini yao. Anaweza akaja mtu akatusomea Qurani ya Musailima na watu wakasali. A'udhu billahi minash shaitani rajim au wala dhalin. Sisi tunaitikiaje? Amin. Anaanza sura nyingine. Wazari'ati zar'a falhasidati hasda wattahinati tahna falkhabizati khabza walakilati akla fallaqimati laqma. Allahu akbar. Hatusali jamani, hatusali, tusemesha ukweli. Watu wasema umesikia ile sauti, kumbe sio nini, sio Qur'ani. Yaani watu wenyewe wanakufa na sauti tu, kumbe sio Qur'ani. Jamaa anasomea wazariati zar'a, na hapa kwa wakulima pindi wanapolima, walhasidati hasda, na hapa kwa wavunaji pindi wanapovuna, watahinati tahna, na hapa kwa wenye kutwanga pindi wanapotwanga, walkhabizati khabza, na hapa kwa wachoma mikate pindi wanapochoma, walakilati akla, na hapa kwa wenye kula pindi wanapokula.
Walaqimati lakhma, na hapa kwa wapiga matonge pili wanapopiga nini matonge. Sadakallahu alazim. Kweli watu wakasikia sasa, amna. Lakini watu wake, ndugu zake, ukabila ni kitu kibaya, walikuwa wanasikiliza, wanasema nashhadu anna Musailimata kadhab, si tunashahidilia kwamba huu Musailima ni mwongo, lakini ni mtoto wetu, tutamsupport tu. Wanashahidilia kwamba ni mwongo. Siku moja akawaambia, maana anasikia Mkorani pana suratul Fil, sura ya tembo, pana suratul Ankabuti, sura ya tande tande, mnasikia ni vidudu, pana suratul Baqara, sura ya ng'ombe, na akasema imenteremkia suratu Difda, sura ya chura. Wafuasi wakamwambia haya, tupe maraha mzee. Akaanza kuwasomea ya difda ibnatu difda'i niqi ma taniqina ahlaki fil ma wa asfaluki fit tin la sharibu la shariba tamnaina wala almaa tukaddirina. Sadakallahu alazim. Watu wakasikiliza, ewe chura binti wa chura, piga kelele unavyopiga ile piga kelele unavyojua. Kwanza unanishangaza, sehemu yako moja, mara tunakuona mara uko maji, mara maji unaogelea vizuri, unawaza ni kidudu cha maji, mara umetoka maji unakuwa mchangani, unatembea vizuri, unawaza ni kidudu cha haueleweki. We chura, Qurani we haueleweki chura. Alafu pamoja na kelele zako zote unapigaga maji. La shariba tamnaina, mwenye kutaka kunywa maji hautamziwie, tutakunywa tu, wala huwezi ukayachafua au kazuia watu wetu wasichote, tutachota na huwezi ukayachafua. Sadakallahu alazim. Watu wanasikiliza, anaambia mzee wapi? Ndio Allah anawaambiaje? Alif Lam Mim ni herufi ambazo zinaanza mwanzo. Na mwe jamani, kama mnapinga ya kwamba Muhammad sio ambaye sio mimi nimemteremshia Qur'an, basi leteni mfano wake kwa kutumia hizo hizo herufi. Watu walifanyaje? Wakashindwa, mpaka leo wameshindwa. Ndio yule jamaa wa Ufaransa anaitwa Maurice Bucaille, Mfaransa, katunga kitabu kikubwa, mimi nacho volume ya pata hivi cha Kifaransa, anahakikisha les écritures saintes examinées à la lumière de la science moderne. Anakubali kwamba Qur'ani ni ufunuo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sura yetu hii imeanza na i'lanu tahaddi. Allah anawatangazia kiapo kwamba jamani, hakuna anaye uwezo wa kuleta mfano wa nini, wa hii Qur'ani. Kwa hivyo wiki kesho insha Allah tutaingia kwenye aya ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.